Wazee wetu wameongea juzi kutoka sehemu hii pale Nembure, na wakasema kwa sauti moja, sisi ni jamii moja, na wakasema wameanza kuongea na wazee kutoka pande ile ingine ya mlima ili wasikizane, wafanye maamuzi kama wazee, kwa sababu wazee ndio viongozi wa jamii. Hata mimi nikiwa naibu wa rais lazima nisikize vile wazee wanasema, kwa sababu hao ndio viongozi wa jamii. So there was a declaration ambayo ilifanywa. Mimi naomba wanasiasa na wale wengine ambao ni wenzetu wako katika mambo ya siasa, tafadhali kwa sasa tupatie wazee wetu muda waongee na wenzao, na msiseme mambo ya kugawanyisha wananchi, kwa sababu bado wazee wako na kazi na hawajakosana. Nani alikwambia watakosana? Wazee hawezi kukosana. Kama hawakukosana wakati walikuwa wanapigania uhuru wa taifa, kama hawakukosana wakati wa utawala wa Kenyatta 1, Kibaki, Kenyatta 2, hawawezi kosana hata saa hii. So let us give them time. Na mimi nawauliza wote viongozi, wanasiasa, tupatie wazee time kwanza, alafu wazee watatuambia vile tutaendelea. Na penye wazee hapa haharibiki neno. So there is no problem. Hao watu wanatusi watu hapa wakizunguka na vijana wachache wanazingira gari yake hapo, anasema one term sijui nini. Sasa wangoje. Unajua for 4 years tulikuwa busy na kazi. Sasa tumemaliza mambo ya kazi inaendelea, lakini kwa sababu kuna uchaguzi tutaanza kuongea mambo ya siasa. And I tell you, these characters cannot manage us. Hawatuwezi. Tuko gangari, tuko chonjo. Mimi ni striker ile hodari, my friend. Mimi sio mtu ya kucheza na mimi. Hawajui iko kura gani imepigwa Ruto akiwa kwa ballot, Fireman akiwa kwa ballot, tukakosa kura Mount Kenya. Kunayo ilipigwa? Si wangoje next year kura itanyesha kama mvua. Kura ya Meru, Tharaka Nithi, Isiolo, kura ya Tharaka Nithi, ya Embu, ya Kirinyaga, kura ya Kiambu, kura ya Nakuru, kura ya Murang'a, kura niendelee nisiendelee? Itanyesha. Wacha kura sijui ya Olkalou, ile ilikuwa kura ya vijana wawili pale wanashindana. William Ruto hakuwa anapigiwa kura, Fireman hakukuwa pale. Na mbona hiyo Olkalou imekuweka kiburi? Na mimi siku nimekunyorosha pale mbele North haukuongea. Kama ulishinda Olkalou, mimi nilishinda mbele. So ni 1-1. Imekuwa draw. Ngoja sasa kura ambayo inakuja ambaye mimi na rais tutakuwa katika ballot. Ngoja uone kivumbi, my friend. So please tupeane heshima kwa wazee waendelee na kazi yao. Nataka tumalizie hivi. Unajua mkutano haiwezi isha hivyo. Lazima mkutano uishe vizuri. Sisi ni wale watu wa kumaliza mkutano vizuri. Kuna wengine hawajui kumaliza mkutano. Wanaongelesha wananchi na viongozi wanaambia kwa herini. Sisi lazima tumalize mkutano kwa heshima. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Mimi naomba tu kwa heshima dakika moja. Dakika moja tu. Kwanza, lazima tuchukue salute ya mwisho ndio Kenya ijue leo viongozi wa mashinani kutoka Isiolo, Meru, Tharaka Nithi, Embu, Mwea wameongea. Kwa hivyo nataka kuwauliza viongozi wote wale wako huko kwa materasis, mkuje hapa kwa kiwanja, alafu sisi sote tusimame tuchukue sinema moja ya kumaliza.
Tukiwa pamoja, saluti ya mwisho, alafu baadaye tuimbe wimbo wa taifa, alafu tuketi. Kuna mtu atakuja hapa kwa niaba ya fireman atangaze utaratibu wa kiheshima wa kuje chini na tusimame sisi zote tupige saluti ya mwisho ya kutangaza resolution. We must make our resolution. Ile resolution tumefanya leo, viongozi wakuja hapa karibu. Kubali viongozi wakuja hapa karibu. Wale wako kwa terraces, naomba tushuke, tuchukue saluti ya mwisho na tufanye kura ya mwisho, tufanye maamuzi ya mwisho. Sisi kama viongozi wa mashinani. DJ weka wimbo moja. No, ngojeni, ngojeni kwanza. Ngojeni hapa kwanza, hapa viongozi. Just down here is something, then you come up. Please. Hapa chini, one step. I take something, then you come later. Yes, please. Ja, usiende. Don't go, please. Kwa heshima, ni sinema tu tunatengeneza kidogo. Kwa sinema hapa kidogo tu, kidogo tu, kidogo, kidogo my sister. Kidogo tu. Kidogo tu, kidogo. Msiende. No, don't worry, no, don't worry. Ngoja. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Ni sasa si sasa. Mount Kenya East hoye. CHPs hoye. Village Elders hoye. Isiolo hoye. Embu hoye. Embu hoye. Meru hoye. Meru hoye. Tharaka Nithi hoye. Tharaka Nithi hoye. Mwea hoye. Mwea hoye. Kitui hoye. Ni leo si leo. Niko na maswali matatu. We, hiyo gari yako, hiyo gari itembee huko. Hiyo gari itoke hapo, viongozi wakuja karibu hapa. Sijui kwa nini mko na haraka. Kwani mimi naenda wapi? Si lazima nibaki hapa nihakikishe kila mtu ameenda nyumbani akiwa salama. Peleka hiyo gari huko, peleka hiyo gari mbali.
Fire ya kuchapa wera, uchumi ubadilike, Kenya isonge mbele, Kindiki habanduki.
Haya, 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 haya. Bas, sisi kura ya kwanza. Kura nimesema ni tatu. Kura ya kwanza. Sisi viongozi wa mashinani tukiwa wazee wa mitaa kutoka kaunti za Isiolo, Embu, Meru, Tharaka Nithi na Mwea, tukiwa wahudumu wa afya, tukiwa wale walikuwa madiwani, wale walikuwa MCAs, tumeamua hivi na tuko na mashahidi ambao wamekuja kutusikiza, MCAs wetu, MPs wetu, governors wetu, deputy governors wetu, senators wetu, mawaziri, PSS wametusikiza. Tumeamua hivi ya kwamba kwa sababu ya hatua ya maendeleo ambayo Rais Ruto na serikali yake imepiga kustawisha uchumi, kuongeza bei ya kahawa, kupunguza bei ya fertilizer, kuongeza bei ya maziwa, kupunguza bei ya ama gharama ya mbegu ya ng'ombe. Ile kazi imefanywa ya kurejesha ujenzi wa barabara, kazi ya ujenzi wa masoko, viwanja vya michezo kwa watoto wetu, kazi ambayo imefanywa ya kuleta project ya Nyota kwa vijana wetu, kazi ambayo inaendelea kufanyika katika masomo, kuajiri walimu 100,000, kuajiri wahudumu wa afya 107,000, kutafutia pesa kidogo ya kusaidia wazee wa mitaa. Kwa sababu hiyo tumeamua Rais William Ruto aendelee na tunamuunga mkono wakati wa uchaguzi, aendelee kwa two term. Wangapi wanakubaliana na mimi namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii? Harambee, tut, harambee. Wacha nione two term, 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 two term. Viongozi msichoke, mtakuja hapa saa hii. Kura ya pili. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nauliza hivi. Sisi ambao tumekusanyika hapa kwa sababu tumesema tuendelee. Si tumesema tuendelee? Tuendelee na serikali. Tuendelee na Rais Ruto. Tuendelee na Fireman. Tuendelee na Fireman. Wangapi wanakubaliana na mimi tuendelee, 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 tuendelee? Niko na kura ya pili ama ya tatu na ni ya mwisho. Wazee wetu wa vyama vya wazee, wazee wa Njuri Ncheke ya Wameru, wazee wa vyama vya wazee kule Embu, Nyangi, Ngome, wa Mwea Council of Elders wamekutana juzi pale Nembure, wakasema tuwapatie muda wafanye mambo ya kutupatia mwelekeo ambao tutafuata kama eneo hili na kama eneo lote la Mlima Kenya na vile tutaunganisha Kenya. Na sisi tumeamua vile wazee waliamua wanaunga mkono Rais Ruto. Wazee waliamua wanaunga mkono Fireman. Wazee waliamua Ruto na Fireman waendelee. Mnakubaliana nao? Mnakubaliana nao? Wangapi wanakubaliana na wazee wetu jameni? Mwisho, wazee wamesema tuwe jamii moja na muwapatie nafasi waunganishe watu wote. Na wameambia wanasiasa wangojee watulize boli mpaka wazee wamalize kazi ya mazungumzo na wazee wenzao watupatie mwelekeo. Mnakubaliana nao? Mnakubali? Mnakubali? Wacha nione kwa ishara wale wamekubali. Hey, I think this is a good day. Bas, kwa hivyo mimi naomba tu tufanye kitu kimoja, alafu niite viongozi hapa ndio tumalize na wimbo mzuri, lakini tukimaliza tuketi tungojee MC atakuwa. Leo si leo, ni fire si fire. Kwa hivyo nataka kwanza kabla ya viongozi wakuja hapa tumalizie na wimbo ya entertainment. Nataka kwanza tuimbe wimbo wa taifa. DJ ule ako na namna. Salala, ni leo si leo. Haya, tuendelee. Viongozi kujeni. Kujeni tupige picha moja hapa mzuri.
Fire ya kuchapa wera. Uchumi ubadilike. Kenya isonge mbele. Kindiki habanduki. Kindiki habanduki. Kindiki habanduki.
Fire si fire, na William Ruto, no mercy no ma, na Kithure Kindiki.
Twende, twende. Twende, funga mikono hapo kila mtu twende.
Fire si fire, na William Ruto, no mercy no ma, na Kithure Kindiki.
Fire si fire. Na William Ruto. No mercy, no ma. Na Kithure Kindiki. Weka two term.
Tutam na William Ruto, four term na Kithure Kindiki.
Weka four term. Na Kithure. Twende, twende.
Tutam na William Ruto, four term na Kithure Kindiki.
Na William Ruto. Tunasema four. Piga makofi hapo tu twende.
Kenya yetu ya amani, hatupendi ukabila, kelele na vurugu tumekataa.
Hatupendi kelele na vurugu.
Hapa kazi tu na William Ruto, hapa kazi tu na Kithure Kindiki. Ni tutam na William Ruto, tunasema four term na Kithure Kindiki. Fire si fire, fire na William Ruto, no mercy no mercy.
Twende, twende. Wanizunguka.
Haya. Wananchi tusitoke, kila mtu akae, viongozi peke yake watoke, hao wengine tafadhali kila mtu aketi.
Haya, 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 watu waendelee kusimama, wale wako pale wakiambia kiongozi wetu bye bye, akielekea na sisi tuendelee kusimama, tuendelee kusimama tu. Turungame, tusimame, tusimame, tusimame tu. Tusimame mpaka tusalimie kiongozi wetu. Mweke tu tamu ya vizuri, mweke tu tam, tu tam, tu tam. Weka mawimbi juu, mawimbi, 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 kila mtu asimame. Tusalimie kiongozi wetu. Tunaendelea kupeperusha, tunasonga mbele. Tunasonga mbele na William Ruto. Tunasonga mbele, kila mtu asimame, kila mtu asimame, kila mtu asimame, kila mtu asimame. Inua mkono juu. Salimia kiongozi wetu, mwinulie kofia yako, mwinulie mikono yako popote pale tukimsalimia. Hii ndio msimamo, tuendelee kusimama kuonyesha msimamo wa Mount Kenya. Tuna support kijana yetu Profesa Kithure Kindiki, mtoto wetu wa kwanza. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, tukimwambia kijana yetu tunakaa ngangari na yeye. Lazima serikali Mount Kenya tuendelee kukaa kwa serikali, tuendelee kusimama, tuendelee kusimama. Inulia kiongozi wetu mikono juu. Mesa Fireman, msimamo wa Mount Kenya East kukaa ndani ya serikali. Tuendelee kusimama, endelea kusimama. Hey, weka DJ, tuendelee juu, tuendelee kusimama namna hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Msimamo wa Mount Kenya kuendelea kukaa ndani ya serikali, kusupport Kithure Kindiki na rais wetu William Samoei Ruto. Huyo ndio msimamo na mwelekeo wa jamii yetu ya kaunti tatu, Tharaka Nithi, Embu, Meru, Isiolo pamoja na Kirinyaga. Tunasema tunasonga mbele na Profesa Kithure Kindiki kama naibu wetu wa rais na William Samoei Ruto. Fireman. Tuendelee kumsalimia pale anapotoka, endelee kumsalimia pale anapoondoka. Iko vizuri, iko vizuri, iko vizuri. Tumsalimie pale anapoondoka, kijana yetu anapoondoka, firstborn wetu wa Mount Kenya East anapoondoka. Bye bye. Tuendelee na safari ya kutimiza serikali, tuendelee na safari ya kuweka serikali kwamba tumerudi tena kwa mara ya pili, William Ruto na Profesa Kithure Kindiki. Ehe, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Sawa DJ.
DJ
Watu wetu tukae chini sasa, tukae chini. Tukae chini sasa ndio tupangwe vile tunaelekea. Na mnajua watu wetu Nyinyi ndio wenye viongozi ambao